Mali ya shetani hata ukiipata haiwi ya kwako, inakuwa ya kwake. Ndio maana unapewa masharti hata namna ya kuitumia, na ukikosea tu inaondoka yote. Mimi nimetoka huko naelewa. Mali yoyote ukiipata kwa shetani haiwi ya kwako, inakuwa ya kwake. Wewe ni lile jina tu, ana mabasi mengi, ana nini mengi, lakini huna faida na ile mali, huna faida na ile mali. Na unatiwa muhuri kwa ile mali kuwa mtumishi wa shetani. Wananisikia wengi walioweka watoto wao kuwa misukule kwa ajili ya kupata mabasi. Wananisikia wengi waliofanya ndugu zao kuwa ndondocha kwa sababu apate hoteli, na yeye ana zawadi ya kulala chini, marufuku kulala kitandani. Kuna mali ambayo haina sharti gumu ukiipata kwa shetani. Narudia tena, sio yako. Wewe ni lile jina tu, mmiliki wa kampuni fulani, mmiliki wa lile, lakini tukiingia ndani, faida ya ile mali, faida haipo. Saa nyingine hata mke wako ukiangalia anateseka sana yule mama, pamoja na kulisha majini na madudu mengine. You become satanic agent. Lakini yupo aliye na Mungu, hata kama hana vitu vingi vinavyoonekana kwa macho, lakini ni tajiri. Aliye na Mungu ni tajiri, kwa sababu sisi tulio na Mungu hatuishi kwa mkate tu. Wewe usiye na Mungu unategemea mkate. Ukikosekana mkate uko mahututi. Lakini sisi tulio na Mungu, ndio maana hatusumbuki hata kama mali haipo, hela haipo. Hatuishi kwa mkate tu sisi. Hatuishi kwa hii inayoonekana tu. Tuna neno la imani. Na wakati mwingine Mungu anafanya maajabu. Hapa sina kitu chochote, lakini sina wasiwasi kwa sababu shida ikitokea namwinulia mikono inatatuliwa. Tatizo likitokea namwinulia mikono Baba, linaondolewa. Kwa hiyo mimi vyote ni vyangu, sina haja, sio lazima sana nimiliki uone yamerundikana pale, ni vyote ninavyo. Maana likitokea jambo namwinulia Baba mikono linatatuliwa. Likitokea tatizo namwinulia Bwana mikono linatatuliwa. Na mengine Mungu wetu hayatatui kwa pesa, anayatatua kwa muujiza tu. Mengi sana hatumii pesa. Wewe unahitaji kila kitu pesa, kwenda hospitali pesa, kufanya nini pesa. Mimi magonjwa natamka neno tu yanaondoka. Wewe hata kulindwa unahitaji ulindwe kwa pesa, ununue uchawi, ununue manguvu za giza. Mimi sihitaji hela katika ulinzi wa maisha yangu. Yesu wangu anatosha. Kila ninapokwenda nina ulinzi usio wa kawaida. Sisi tuna utajiri kwa sababu hatuishi kwa mkate tu. Yesu alikuwa na maana kubwa sana anapomwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu. Unaweza kuishi kwa mkate, lakini sisi tunaishi si kwa mkate peke yake. Kuna mambo hatuitegemei mkate, kuna mambo hatutegemei pesa.